Taarifa njema kwa abiria wote wanaosafiri na mabasi ya Majinja Special. Sasa Majinja Special inachanja mbuga hadi mwisho wa reli Kigoma. Hawa ni mabingwa usafirishaji wa abiria na mizigo kote nchini. Majinja Logistics Limited. Huduma zetu ni za kila siku kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Kyela, Sumbawanga, Bukoba na sasa Mpanda hadi Kigoma mwisho wa reli. Ni mabasi bora ya kisasa semi luxury yenye full charge na full kiyoyozi. Abiria wa Majinja Special watapata huduma za vinywaji na vitafunwa sanjari na burudani ya muziki na filamu za kusisimua hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu ya mabasi Mbezi jijini Dar es Salaam, Mbeya, Sumbawanga, Bukoba, Mpanda na Kigoma mwisho wa reli. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769 8357 70 na 0758 62 82 55 au kwa barua pepe info@majinja.co.tz.
Leo tumefika Mbawi kuangalia chanzo cha maji ambacho kimejengwa na watu wetu wa RUWASA. Mimi niwapongeze kwa chanzo kizuri. Mungu awabariki sana. Kama ulivyoona, tulivyoona kamati ya siasa, maji kumbe alikuwa akijaa hapa mpaka yana flow. Haka limetegwa vizuri, lakini kilichotakiwa hapa labda tu ni uboreshaji. Na kama walivyosema wajumbe wenzangu kwamba tupande miti mingine ambayo ni rafiki au hata mianzi kuongezea sehemu za ukingo au zaidi hata ya mita 200 au 300 ili kusogeza bado kuweka athiria ya maji kuwepo hapa kila wakati, ili turudishe hali ya maji ya mwanzo yawe yana flow. Lakini ninachotaka kusema hapa ndugu zangu, hivi vyanzo vya maji vinaenda kulisha Mbawi yenyewe, Ilembo, Santilia, Jojo na kadhalika. Kwa tusipolinda tunaenda kujiua wenyewe. Mtu anasema chama hiki kinatutafuta, kinafanya nini? Lakini kumbe kinataka kuboresha mazingira. Sasa niambie leo mwenyekiti wa kata naye anasema anashangaa hajawahi fika, lakini kiko kwake. Sasa unakuta ni kweli lazima tufike sehemu kama hizi. Ni kwa na serikali. Mnapoamua kusimamia utekelezaji wa ilani, mje na nyie muwe mnafika kwenye point. Kama sisi tulivyosema no, tunakwenda mpaka sehemu ya tukio. Leo ndo tumefika hapa. Kwa maana kuna milima na mabonde, tumeacha gari zaidi ya kilomita 3 au 4. Lakini tumetembea mpaka hapa. Ni kwa sababu tuna uchungu wa kwamba tuhakikishe wananchi wetu hawa wanapata maji safi na bora. Lakini bila hiki chanzo huwezi kupata maji. Wanapokuambia maji yanaposhuka ndani hata mita ngapi huko unajirekebisha. Kafungulie bomba kule. Sasa nawaza yamekuwaje meupe huku? Ni kwa sababu na ndivyo walivyotengeneza wataalamu, kuhakikisha anapotoka hapa yaende safi tu wa kuboresha. Ndio maana wale wanaokuja mara kwa mara hapa na wanahakikisha wanasafisha ili kutoa takataka zilizopo hapa, ili baadaye tena maji mengine yanakuja hivyo. Ndio kazi yao wasimamizi. Nimefurahi sana kuona pikipiki inaingia mpaka hapa. Basi kama tuna viongozi ambao wanasimamia intake wanakuja na pikipiki mara kwa mara, nyingine tunachukuana na sisi watu wa chama kuja kuhakikisha kuangalia haya mambo mengine ya maendeleo. Tungekuwa tunawasaidia serikali kuhakikisha huo uzio, kama tungeona mianzi ni mingi na tungeshona ili kuhakikisha huko ndani, ili angalau kuweka uzio ili kuwa hali safi katika mazingira ya intake yetu. Iwe ni chama, kwenye mikutano yoyote ile, iwe ni misiba, iwe ni nini, hebu pigania sana kuonya watu wanaokata miti ovyo, wanaoharibu mazingira. Mtengeneze umoja huo, sio kusema hivi watakunyima kula. Hapana, kuwa mkali, waambie wananchi. Nimezungukia baadhi ya sehemu nyingine, nimeenda kwenye intake na sehemu zingine, nimeona watu mmefanya uharibifu, kuchoma miti ya asili, kuchoma miti kwa ajili ya mikaa, kuharibu mazingira, na ng'ombe zenu mnazipeleka kule. Kwa kweli sisi hatujapenda. Nipongeze kuona intake hii imejengwa kiutaalamu, safi kabisa. Nikuombe mhandisi tena, inaenda kujenga, unaenda kuiandaa, ikiwezekana izidi kwenye hii, yaani uboreshe zaidi mazingira. Lakini kwa hapa mimi nakupa big up kwamba ni vizuri. Alafu niseme nimekupenda sana kwa sababu uko hai spidi na tunakwenda wala ujali. Watu wengine wangeanza kusita, na sisi tunasema jamaa, tupelekeni huko, kwa nini hamtaki twende? Kwa hiyo labda kuna mazingira mengine yanayofanyika, lakini na sisi kama Tomaso lazima tuguse. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan haitaki mchezo, imesema kazi ifanye nini? Iendelee. Kwa hiyo kazi kuendelea pamoja na sisi lazima tusimwangushe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametupatia mabomba ndio yako pale, ametupatia fedha nyingi. Ukiangalia kila mahali miradi inakaguliwa Tanzania, Chama kinaenda kuangalia utekelezaji wa chama cha serikali kinafanya nini juu ya miradi ambayo Chama cha Mapinduzi kinasimamia.
Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.